Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kufunza neno la Mungu, na nilipokuwa naomba Roho Mtakatifu akanipa title ya Roho ya Aibu. Na uhakika nilionao ni kwamba kuna watu baada ya somo la leo mtaenda kuheshimika sehemu ambayo hujawahi heshimika. Kuna watu ambao walikuwa wanakudharau, lakini baada ya hili somo wataanza kukutafuta, kwa sababu heshima ni kitu cha kiroho na aibu inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ninaamini na nina uhakika kuna watu baada ya somo hili la leo aibu hautaiona tena. Aibu hautaiona tena kwa jina la Yesu. Na katika kitu kubwa ambacho unatakiwa kufahamu, roho ya aibu inachokifanya katika maisha ya mtu ni kumuondolea heshima kwenye eneo fulani la maisha yake. Aibu ni kinyume cha heshima. Kwa hiyo wanachofanya katika ulimwengu wa roho, kuna nguvu za giza ambazo zinaweza zikamtupia mtu roho ya aibu. Na taangalia kabisa kibiblia. Na baada ya kumtupia huyo mtu roho ya aibu, anashangaa, anaanza kuona kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yake anakutana na aibu isiyo ya kawaida. Kwa sababu aibu ni jambo la kiroho, na ili uweze kushughulika na aibu iliyotengenezwa kiroho ni lazima iondolewe kiroho, na ikiisha ondolewa roho ya aibu ni lazima heshima iachiliwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna baadhi ya maeneo katika maisha yako ukiangalia they are well, yako vizuri, lakini kuna eneo moja ambalo ukiliangalia wewe mwenyewe kabisa unaona hapa kuna ile eneo nimetengenezewa aibu. Na tabia ya roho ya aibu, wanaweka wazi kile ambacho kinakuaibisha kila mtu akione. Aibu ni roho ambayo inafanya kazi kwa kuonekana, haijifichi. Ndio maana kuna area of your life ambayo ukiangalia hauna confidence, hauna kujiamini katika hilo eneo. Kwa nini hauna kujiamini katika hilo eneo? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wametengeneza kwenye hilo eneo, wametengeneza aibu ya kiroho. Na kila rafiki yako, kila ndugu yako analifahamu hilo eneo. Kwa sababu aibu ndo roho pekee ambayo haijifichi. Wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha kila mtu analiona hilo eneo kwamba huyu anapitia aibu kwenye hilo eneo. Kuna mtu mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, ninaomba, ninafunga, lakini kuna eneo moja linanitesa. Nikamwambia ni eneo gani? Akasema eneo la uchumi. Wamehakikisha kila ndugu yangu nimemkopa. Na anasema wananipa fedha kwa dharau na kwa majivuno, lakini sina namna, mtumishi wa Mungu. Vitu vingine vyote vinaenda, lakini likija eneo la uchumi sina confidence ya kusimama katikati ya ndugu zangu, kwa sababu kuna wengine wananidai na wamenisamehe. Msamaha madeni sio tu kwamba kwa serikali peke yake, bali watu wanapewa msamaha madeni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wananidai ila wameamua tu kunisamehe. Anasema ili eneo nikiliangalia linaninyima confidence ya kumwelezea Mungu wangu namna alivyonifanikisha. Ni kweli kuna maeneo mengine ninaona mafanikio, lakini kwenye eneo hili nikiliangalia linaninyima ujasiri wa kuweza kutangaza jina la Yesu. Sasa huyu ilikuwa ni kwa habari ya uchumi. Ukiangalia scenario ya maisha yako, ni eneo gani ambalo ukiliangalia umepambana nalo, lakini unaona kabisa hilo eneo linatengeneza aibu? Wengine ni magonjwa. Wanatengeneza magonjwa ya ajabu ambayo hayo magonjwa kila akutazamaye atayaona hayo magonjwa. Wanachokitafuta sio wewe kuumwa, wanatafuta kukutengenezea aibu kupitia magonjwa, ili watu waseme mbona tunamfahamu ameokoka, tunamfahamu ni believer, lakini mbona anaumwa magonjwa? Kuna mtu mmoja alipata changamoto ya gono, lakini hilo gono alilopata, wataalamu wana express wanasema ni gono sugu, gono lisilopona. Akalificha ficha, akalificha ficha, baadaye issue ikawa chronic, ikabidi awashirikishe ndugu zake, ambie hii issue nimeenda hadi Muhimbili, lakini ninashangaa bado haijapona. Alafu unapokuja kuomba naye nguvu za giza zinalipuka, anasema sisi tumeweka hilo gono kumwaibisha ndugu zake wajue. Na anasema yani, mtumishi wa Mungu, nimedhalilika hadi kuku anajua kama nimeumwa gono. Wanachokitafuta ni kutengeneza sura katika maisha yake iliyobeba aibu, ambayo kila amtazamaye Ataiona hiyo aibu. Ujue unaweza ukavaa kiatu, kile kiatu kinaeleza maisha yako. Yaani mtu akikuangalia hahitaji kuuliza kama una hela au hauna. Yaani kiatu kinaeleza kabisa what you are going through. Kiatu kimetumika kutengeneza aibu. Kila ukijitahidi kununua kiatu haiwezekani. Kiatu kimeenda upande, chini kinaingiza maji kama boti. Na kila ukijitahidi uweze kufanikiwa katika ile eneo unashangaa, kila akutazamaye, alafu akikolei kiwi. Wanakiangalia, alafu wapendwa wakija wanasema Mungu atakusaidia huko, wanaangalia kiatu. Wanasema Mungu atakusaidia tu kwa na anasema do, huyu jamaa kama kupigika kapigika. Kwa hiyo you need to understand, roho ya aibu inapokuja katika maisha ya mtu ndio roho pekee ambayo haijifichi. Kila akutazamaye, kila akujuae atajua kwamba kuna eneo katika maisha yako lina shida. Ndio anachokitafuta, na hilo eneo linahakikisha unakuwa hauna ujasiri wa kumshuhudia Mungu wako. Yamkini hata Daudi alikuwa na hilo eneo, akasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi watu wanaponiuliza yuko wapi Mungu wako. Manake kuna eneo moja la maisha ya Daudi akiliangalia amuoni Mungu kwenye hilo eneo, alafu watu wanamuuliza mbona tumeona unamwabudu Mungu, tumeona unamtafuta Mungu, lakini kwenye ile eneo Daudi, Mungu wako yuko wapi? Sasa adui akitaka kupiga heshima ya mtu lazima aweke aibu. Naomba tufungue kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 20.
Kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii.
Unasikia? Mungu anazungumza na Musa, anamwambia Musa, ninataka kumtumia Yoshua, lakini Yoshua siwezi kumtumia kama alivyo. Kuna kitu kinapungua katika maisha ya Yoshua, na kitu ambacho kinapungua katika maisha ya Yoshua, japokuwa ana wito, japokuwa ana calling ya kumtumikia Mungu kama priest, lakini kuna eneo katika maisha ya Yoshua linasababisha Yoshua asimtumikie Mungu, na hilo eneo ambalo linasababisha Yoshua ashindwe kumtumikia Mungu ni kukosa heshima. Maana yake nyuma ya Yoshua kulikuwa kuna spirit of disgrace. Manake wana wa Israeli walikuwa wanajua kabisa Yoshua ni mtumishi wa Mungu, lakini hawamheshimu wala hawawezi Yoshua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yoshua hana heshima. Mtu asiye na heshima, manake juu yake ilikuwepo roho ya aibu. Mungu anamwambia I want to use Joshua, lakini kitu unachotaka ufanye, ninataka uhamishe sehemu ya heshima yako uiachilie kwako. Kuna kitu unatakiwa kufahamu. Heshima inaweza ikahamishwa kwa kuwekewa mikono. Honor can be transferred from one person to another. Inaweza kuhamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ndio maana kuna watu wakina Musa ukikaa nao karibu hauhitaji wakupe fedha, hauhitaji wakupe vitu vinavyokamatika. Kukaa naye karibu tayari kuna sehemu ya heshima inatoka kwa Musa inakuja juu yako. Unashangaa watu ambao walikuwa hawakuheshimu wakikuona karibu na Musa, ghafla wanaanza kuheshimu kama wanavyomheshimu Musa. Unashangaa kuna wafanyabiashara ukikaa nao karibu, ghafla unashangaa unaanza kupata connection ambazo wao wanatembea nazo kwa sababu ya grace walionayo. Watu wengi wanaangalia vitu vinavyoonekana badala ya kuangalia neema alionayo mtu. Kuna watu wakikuita wakikwambia tu kaa hapa na mimi masaa matatu, kukaa naye masaa matatu, kuna watu wanaanza kuamini kupa mtaji wa bilioni 20. Kuna watu wanaanza kuamini kupa mtaji wa bilioni 200 kwa sababu ya mtu uliyekaa naye. Ndio maana Mungu anamwambia Moses, I want you to transfer. Ninataka uhamishe heshima ulionayo juu ya Yoshua. Manake Yoshua ni kweli alikuwa katika ofisi ya priesthood, lakini kitu kilichokuwa kinapungua katika maisha ya Yoshua, alikuwa amekosa heshima. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza, ulichokibeba ni kikubwa sana kama Yoshua, lakini kuna heshima ambayo imeondolewa katika maisha yako, kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yako. Hata utumie nguvu namna gani, au watu hawawezi wakakusikiliza. Ndio maana Mungu anajua hii kanuni, anamwambia Moses, I want you to transfer. Ninataka uhamishe heshima juu ya Yoshua ili anitumikie. Na hii heshima ikija juu yake, kuna watu walikuwa hawamsikilizi, ghafla wataanza kumsikiliza. Roho ya aibu, kitu kingine ambacho inafanya, inaondoa nguvu ya kusikilizwa. Inaondoa nguvu ya kusikilizwa. Ujue kuna wafanyabiashara ambao wenye bidhaa zao watu hawabagei, ameweka fixed price na unashangaa flow ya wateja ni. Nilienda kwa duka moja, yani huyo mtu bei zake ni standard, ni kubwa, na anasema kabisa hii bei haipungui, na wateja wote waliokuja pale Wanasema tu niwekee hii, niwekee hii, niwekee hii, niwekee hii. Wanawekewa, wanalipa keshi. Lakini wakienda sehemu nyingine, wateja wale wale wanaambia hiki kiatu nipunguzie, hii nguo nipunguzie. Maana yake yule mtu kwenye ile biashara ana neema ya kusikilizwa katika biashara yake. Roho ya aibu inapokuja katika maisha ya mtu inaondoa nguvu ya kusikilizwa. Watu hawaoni sababu ya kusikiliza, watu hawaoni kwa nini wakusikilize. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, kuna kitu nataka ufanye kwenye maisha ya Yoshua. Nakumbuka hapa Musa alikuwa katika siku zake chache zilizobakia. Anamwambia kuna kitu nataka ufanye katika maisha ya Yoshua. Manake katika kipindi chote ambacho Yoshua alikuwa anamtumikia Mungu akiwa chini ya Musa, heshima ilikuwa haipo. Kuna sura ambayo wana wa Israeli walitengenezewa juu ya Yoshua. Walikuwa wakimuona hawaoni sababu ya kumheshimu. Walikuwa wakimuona hawamuoni sababu ya kumsikiliza. Na neno la Mungu linasema utavohamisha hiyo heshima watamtii. Kuna watu Mungu anaenda kuwafanya kama Musa. Yoyote atayeshirikiana na wewe vitu vyake vitafunguka. Yoyote atayesogea karibu, heshima itaenda juu yake. Kuna watu watatamani kufanya kazi na wewe. Kuna watu watatamani kufanya biashara na wewe. Kuna watu watatamani kufanya kazi na wewe. Makampuni yatang'ang'aniana kufanya kazi na wewe, kwa sababu watasema tukifanya kazi na huyu mtu kuna kitu kinakuja kwetu. Ndicho kilichokuwa kinatokea kwa Musa. Ukitumikia chini ya Musa, sio tu kwamba unamwezesha Musa, ila kuna neema inatoka kwa Musa inakuja juu yako. Na mimi nakuombea hiyo neema ije juu yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea hiyo neema ije juu yako kwa jina la Yesu. Ninaona kwenye haya majira kuna makampuni yatakutafuta. Ninaona kuna connection unaenda kupata. Ninaona kuna kazi unaenda kupata. Kuna tenda unaenda kupata. Kunaenda kuingia kwenye soko ambalo hujaingia. Kwa sababu kuna watu watasema ana neema isiyo ya kawaida. Tukikaa karibu naye kuna neema inakuja juu yetu. Ninatamka kwa jina la Yesu, ile heshima iliyoondoka irejee kwako in the mighty name of Jesus. Kuna watu wanapewa heshima siku ya leo, na kazi nitakuwa nao siku ya leo, nitasimama kama Musa, nitaweka mkono, nitasema heshima ije juu yako. Kuna watu mlikuwa hamna heshima kwenye uchumi, utashangaa ghafla heshima inarejea kwenye uchumi. Wengine kwenye mahusiano, utashangaa tunaimba na melemeta, utashangaa mtu anaoa, kwa sababu hilo eneo ndio lilikuwa linaondoa heshima. Wengine ni kwenye eneo la magonjwa, utashangaa magonjwa yanaachia, kwa sababu ndio eneo ambalo lilikuwa linaondoa heshima. Wengine ni kwenye eneo la uchumi, utashangaa flow ya uchumi wako inaanza kubadilika kwa sababu heshima imerejea. Ninaona vyombo ambavyo vimechaguliwa, alafu naambiwa ndani yangu ya kwamba hivi vyombo vinatakiwa kutembea na viwango vikubwa vya uchumi, lakini heshima ilikuwa imeondolewa kwenye uchumi. Lakini kama Mungu aishivyo, he is about to restore. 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 Anarudisha ile heshima ambayo ulikuwa hauna. Anarudisha ile heshima iliyoondoka. Ninaona kuna watu wanapewa heshima kwenye eneo la uchumi. Nasikia the chosen vessel, vyombo vilivyoteuliwa, vyombo vilivyochaguliwa, the golden vessel, ambao wanatakiwa kufanya mambo makubwa kwenye uchumi, lakini heshima ilikuwa imeondolewa, lakini leo inarejea kwa jina la Yesu. Ninasema leo heshima inarejea juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna milango inakwenda kufunguka, milango ambayo hujaingia kwa sababu ya heshima. Ninaona kuna kiti unaenda kukaa ambacho hujaikaa kwa sababu ya heshima. Ninaona kuna promotion, oh my God. Sijui kama mtu mmoja anaelewa. Ninaona kuna promotion inakuja kwako kwa sababu ya heshima. Wanasema heshima alionayo huyu mtu, hii promotion anastahili yeye, hakuna mwingine anaostahili. Ninaona kuna watu kwenye eneo la mahusiano wanaenda kufanywa namba moja, hawafanyi tena option. Anasema ngojea nioe huyu, huyu ndo anayestahili. Anasema ngojea huyu aolewe kwa sababu ndiye anayestahili. Ninaona hiyo heshima kwa jina la Yesu. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaenda kubadilika, atmosphere inakwenda kubadilika. Kuna watu mlikuwa mnashindwa kushuhudia kwamba nimemtumikia Yesu kwa uaminifu kwa sababu heshima iliondolewa, lakini kwenye haya majira ninaona unaenda kupata confidence, unaenda kupata ujasiri, kwa sababu mambo anayoenda kufanya Mungu kwako ni mambo makuu sana, ni mambo ya vishindo. Ninaona adui zako wanakuambia shikamoo, ninaona adui zako wanapiga magoti, haujui nini kinatokea Heshima ni kitu cha ajabu sana. Ninaona adui zako wanasurrender, wanakuja wanapiga magoti, wanasema no, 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 no. Nataka niungane na wewe. If you cannot defeat them, join them. Watasema tuungane nao kwa sababu hatuwezi kuwashinda tena. Heshima unaotembea nao sio ya kawaida. Ninaona kuna watu mtaenda kutransfer hii heshima kwenye vizazi vya kwenu, watoto wenu wataheshimika. Aya bashata labaya, aibu itaondoka katika familia yenu, watoto wenu wataheshimika, watoto wenu wataheshimika. Generation to generation, generation to generation, glory to glory, glory to glory, generation to generation, glory to glory. Ninaona kuna watu watasimama kama Musa, wataacha nyumba za ajabu ambazo zitarithishwa. Kuna watu watasimama kama Musa, wataacha makampuni makubwa yatasimama kama heshima. Kuna watu wataacha ndoa za heshima ambazo zitakuwa zinasomwa ya kwamba kuna mtu aliingia katika ndoa, na huyu mtu alipoingia katika ndoa hajaingia katika historia huko, hajaionekana katika historia huko. Ninaona ya bashata labaya, ninaona ukitoka kwenye dimension ya kupokea ukienda kwenye dimension ya kuachilia kwenye vizazi vya kwenu kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu, pokea, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahama dimension, watu watatamani kutafuta, hawana namna. Baada ya hili somo, ninaona simu zikipokea taarifa njema. Heshima ina tabia ya kuvuta vitu vya heshima. Kuanzia sasa uta attract vitu vya heshima, au uta attract vitu vinyonge. Nasema uta attract vitu vya heshima. Ninaona kuna watu wanaenda ku attract connections za heshima, connection moja ambayo itabadilisha maisha yako yote. Naona kuna watu wanaenda ku attract network za biashara ambazo ni network za heshima. Haya bashata, vilikuwa vinakuja vinyonge, vilikuwa vinakuja duni, lakini heshima inavyokuja juu ya mtu lazima attract vitu vyenye nguvu, lazima uattract vitu vya heshima. Ninaona kuna watu magari unaoenda kuendesha yataeleza heshima ulionayo. Ninaona nyumba mnazoenda kujenga zitaeleza heshima ulionayo. Ninaona ndoa mnazoenda kuingia zitaeleza heshima ulionayo. Ninaambiwa kwamba kuanzia sasa kuna watu wataenda kuhubiri injili kwa njia ya matendo. Vitu ulivyo navyo vitaleta heshima, vitu ulivyo navyo vitaleta heshima, vitu ulivyo navyo vitaleta heshima. Aina ya nyumba unaomiliki, aina ya viwanja, aina ya magari, aina ya biashara ita attract heshima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Receive it now. Mungu anaenda kusimamisha leo wakina Musa, watu ambao hawawezi kuondoka wakiwa mikono mitupu, watu ambao they are going to transfer something to the entire generation. Watu wataohamisha, watahamisha katika vizazi vya kwao. Watu wataohamisha, hawa ni makuhani. Nasikia tu wakina Musa. Hawa ni watu ambao watahamisha vitu ambavyo vitasomwa katika historia. Hawa ni watu ambao vitu vitavyofanyika duniani katika siku za uhai wao vitaacha kumbukumbu. Naomba nisomee kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 22.
Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena.
Neno la Mungu linasema hao wakuchukiao watavikwa aibu. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu katika ulimwengu wa roho, aibu is a garment. Aibu ni vazi ambalo ili vazi watu wanavikwa katika ulimwengu wa roho. Alafu mtu akishavikwa vazi la namna hii, unashangaa vitu vya aibu, roho zote ambazo zinahusiana na aibu zinaanza kumfuata huyu mtu. Neno la Mungu linasema wakuchukiao watavikwa. Maana yake aibu katika ulimwengu wa roho inajifunua kama vazi la kiroho. Ndio maana nimekwambia aibu inaonesha waziwazi sehemu unaopitia aibu. Mtu ukivaa nguo akikuangalia si anajua. Kwa maana yake hata aibu, kile unachovishwa, mtu hata akikuangalia kwa mara ya kwanza anajua kuna sehemu ya maisha yako unapitia aibu. Kwa aibu katika ulimwengu wa roho inajifunua kama vazi. Na wakati mwingine aibu Inaweza ikajifunua kama vazi la kurithi. Kuna aibu ambazo zimetengenezwa kwa level ya ukoo, kwamba yoyote atayezaliwa kwenye tumbo hili, yoyote atayezaliwa kwenye viuno vya baba huyu, ni lazima apitie aibu ya namna fulani. Kwa mtu yoyote anayezaliwa katika hiyo familia, automatically kwa sababu ya asili alikotokea, anashangaa na yeye anapitia aibu aliyopitia baba, anashangaa na yeye anapitia aibu aliyopitia mama. Maana yake huyu mtu ni lazima ajue kufanya maombi ya kuvua vazi la aibu. Asipofanya maombi ya kuvua vazi la aibu, kitu alicho experience ancestors, watu waliomtangulia katika huo ukoo au katika hiyo familia, atajikuta automatically na yeye anapitia hatua zile zile walizopitia wengine katika huo ukoo. Naomba nisomee Zaburi ya 109 mstari wa 29.
Neno la Mungu linasema, washtaki wangu watavikwa fedheha, watajivika aibu yao kama joho.
Naomba nisomee tena taratibu.
Kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 29. Washtaki wangu watavikwa fedheha, watajivika aibu yao kama joho.
Anasema watajivika aibu yao kama joho. Huyu anaeleza vizuri. Anaeleza kwa namna ya mwili ili uelewe rohoni kinachotokea. Anasema watavikwa aibu kama joho. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna mavazi ambayo watu wanaweza wakavishwa. Na katika Biblia zingine wamesema aibu itamwingia. Maana yake roho ya aibu inaweza mtu akatumiwa na nguvu za giza, wakamtumia roho ya aibu. Anasema wa aibu wataivaa kama joho. Maana yake mtu akivishwa aibu ya magonjwa, popote atapokuwepo, hata awe Marekani, hata awe Europe, magonjwa anamfuata kule alipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu vazi lina attract yale magonjwa. Na hata watu ataokuwa anaunganishwa nao ni watu ambao watatumika kutengeneza magonjwa. Mtu akivishwa vazi la aibu kwenye eneo la uchumi, utashangaa huyo mtu chochote anachokifanya lazima apoteze fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu vazi lina attract spirit zote ambazo zinapambana na uchumi. Kuna mtu mmoja akaniambia amenunua viwanja zaidi ya 5 na vyote amedhulumiwa. Maana yake hiyo sio hali ya kawaida. Kuna vazi la aibu katika eneo la kumiliki amevishwa. Kwa popote atapoenda anakutana na watu waliobeba dhuluma ndani yao, kuhakikisha ile aibu aliyotengenezewa inatimia. Anasema akajitahidi kiwanja kingine cha mwisho akanunua kwa gharama kubwa. Yule aliyekuwa anasimamia akamgeuka, akasema ni kiwanja changu. Wakapelekana mahakamani. Cha ajabu akamshinda kesi. Maana yake mtu anapovishwa vazi la aibu katika ulimwengu wa roho, inategemeana amevishwa hilo vazi la aibu kwenye eneo gani. Kama amevishwa kwenye eneo la kutokuolewa, maana yake wata attract aina ya watu ambao watasababisha kutokuolewa. Maana yake wata attract spirit ambazo zinasababisha huyo mtu kutokuolewa. Kuna mtu mmoja ni mdada, ni mkali kweli kweli. Sasa mimi nikawa namwombea, nikawa najiuliza kwa nini huyu haolewi? Nguvu za giza wakasema tumemvisha vazi la aibu kwenye tabia. Wakasema huyu hata aende wapi, wanaume watakuja, lakini wakiangalia tabia yake hawatamuoa, watamwacha kama alivyo. Wanasema tumemvisha vazi la aibu kwenye eneo la tabia. Yaani ukimwangalia kwa mbali ni dada mzuri, ila zungumza naye utajua hujui. Yaani kwenye eneo la tabia tu. Na wanasema, nikauliza mmefanyaje? Wakasema miaka 15 tumehakikisha avuki kwenye eneo la ndoa na tumemvisha vazi la aibu kwenye eneo la tabia. Nikauliza tabia gani? Wakasema kwanza ana hasira, lakini wakasema pia ngumi mkononi. Yaani muda wote analianzisha, akubali kushindwa, ukimpiga anaenda kutafuta kisu. Sasa mwanaume akiangalia anaona hapa nitakufa hapa. Jamaa mmoja akaniambia, huyo ambaye alikuwa kwenye mahusiano, akasema kuna siku alikuwa kama amelala na sizia, akakuta ameenda kuchukua kisu. Jamaa akakurupuka chupu chupu, jamaa achomwe kisu. Anasema mtumishi wa Mungu, yaani ongea vyovyote, huyu dada simtaki. Yaani wewe ongea unavyoongea, lakini huyu dada simtaki. Maana yake kuna tabia zingine sio za kawaida, ni tabia za kiroho ambazo mtu anavishwa kama vazi la aibu. Ili huyo mtu aweze kuishinda hiyo tabia, anahitaji kupambana na kuvua hilo vazi. Kwa asipovua vazi, ile tabia inabadilika katika ulimwengu wa roho kuwa limitation. Kuna eneo anatakiwa kuvuka lakini hawezi kuvuka. Kuna eneo anatakiwa kuona neema, hawezi kuona neema kwa sababu ya tabia. Wamemvisha vazi la aibu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kavishwa vazi la aibu kwenye eneo la mahusiano. Watu wote wanaokuja kwenye eneo la mahusiano wanakuja kwa ajili ya kumtengenezea disappointment na aibu. Mtu anasema kabisa mimi naoa kesho. Habari zinaenea afu ghafla anakimbia.
Tengeneza tu aibu, anakimbia, apokee simu. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu katika ulimwengu wa roho kuna baadhi ya vitu sio vya mwilini kama unavyofikiria. Ndio maana Wakorintho wanasema vita vyetu sisi si vya mwili bali ni vya roho. Wewe mwenyewe hujaona kuna tabia moja hauitaki lakini ni kama pacha yako. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho unatakiwa kufahamu, vazi lolote la aibu linaonekana mwilini. Mtu akiliangalia analiona. Ndio maana roho za aibu zinatumia vazi, spiritual garment. Sasa nataka kuna kitu tujifunze. Naomba tusome kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari wa 3.
Kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, uchi wako utafunuliwa, naam aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote.
Anasema uchi wako utafunuliwa. Maana yake neno la Mungu, kumbuka anaongea kwa lugha ya kinabii. Aibu ndo spirit pekee ina expose vitu ambavyo watu hawataki kuviona. Roho ya aibu ndo spirit pekee ambayo inafunua vitu ambavyo watu hawataki kuviona. Inaanza kuwafunulia ili waweze kuona. Watu hawajui kama mnagombana kwenye hiyo ndoa, lakini siku utapokuja na kucha umepigwa kwenye uso, watu huyu, au makelele yatapoanza ndani mnapigana, watu wanaanza kujua. Aibu ina tabia ya kuto kujificha, inatengeneza mazingira ya namna yoyote ifunuliwe ili watu waweze kuiona. Ujue hapo ulipo kuna watu wanakufahamu kuliko unavyojijua. Wewe unasema mimi hawanifahamu bwana, mimi vitu vyangu naficha. Kuna watu ndio ni matomaso, yaani wao wenyewe kazi yao kufuatilia maisha ya watu. Wanakufahamu A to Z, wanafahamu mahusiano yako, wanafahamu ndoa yako, wanafahamu kila kitu. Na aibu inapoingia katika maisha ya mtu ina tabia ya kuexpose vitu ambavyo watu hawataki kuvijua, wanaanza kuvijua vitu vibaya katika maisha yako. Ndio maana mara nyingi aibu ikija katika ulimwengu wa roho kwa watu wengi inatumia ishara ya nakedness. Inatokea kwa picha za uchi. Uko sehemu hauna nguo zote, unajificha watu wasikuone, lakini watu wanakuangalia. Maanake katika ulimwengu wa roho kitu kinachoelezwa katika hiyo ndoto ni kwamba kuna aibu ambayo imetengenezwa, kuna vitu watu wataenda kuviona ambavyo hawapaswi kuviona katika maisha yako. Yaani unaota uko kwenye mkutano, uko naked, unajitahidi kujificha, hakuna cha kujifichia. Maanake katika ulimwengu wa roho kuna aibu ambayo inawekwa wazi machoni pa watu. Na nakedness ni symbol ambayo inatumika ku express spirit ya aibu. Naomba nisomee kipengele kinachofuata.
Naam, aibu yako itaonekana.
Anasema aibu yako haitajificha, itaonekana. Nimekwambia tabia ya aibu ina tabia ya kuonekana kwa kila mtu. Hujaiona kuna sehemu hata ukiongea kwa confidence vipi, kuna watu waenda kujificha chooni wanacheka. Yaani hadi yule kaongea hivi. Si wanakujua. Kuna mtu mmoja alikopa huko, alafu wale wanaokuja kukopesha wana sura nzuri, ila wanaokuja kudai hawakuchekei, wanakuja kikauzu. Wale wanaokuja kukopesha wanakuchekea, wanatabasamu. Wale wanaokuja kudai wale, debt recovery. Jamaa amekopa huko, yuko zake kanisani, anashandalai, defender imepaki nje. Defender anasema mchungaji, tunamuomba yule dakika moja tu. Wewe tupe tu mchungaji dakika moja tu. So huwezi kuona kama hiyo ni aibu. Wameacha sehemu zote, wanaenda kumdai in a public. Sehemu ambapo anaabudu ndio wamemfuata, wanaenda kumdai. Kwa hiyo aibu ina tabia ya kujionesha wazi. Huwa haina tabia ya kujificha, lazima ionekane wazi. Kuna mfano mmoja napenda kuutumia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaoa. Alivyokuwa anaoa, wakati mchungaji amesimama anataka afungishe ile ndoa, akasema, mwanaume akasema naenda mara moja chooni. Alipoenda chooni hakurudi tena. Kesho yake akampigia simu akamuuliza unaendeleaje? Sasa maana yake kilichokuwa kinatafutwa kwenye maisha ya yule dada, kila mtu aone namna ndoa ilivyokwama. Kila mtu anayemfahamu yule dada aliyekuja kwenye sherehe aliona kwa macho yake namna yule dada alivyokataliwa kuolewa. Maana aibu huwa haina tabia ya kujificha. Aibu inaonekana wazi wazi. Kuna kitu kingine nataka tuangalie, alafu tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuomba. Naomba tusome Yoshua sura 9 mstari wa 27.
Kitabu cha Yoshua sura ya 9 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, siku hiyo hiyo Yoshua akawafanya kuwa ni wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano na kwa ajili ya madhabahu ya Bwana hata siku hii ya leo Katika mahali hapo atakapopachagua.
Neno la Mungu linasema kuna kuhani anaitwa Yoshua. Kuna kabila moja la Gibeoni. Ili kabila la Gibeoni walienda kinyume na agano walilokubaliana na Yoshua. Neno la Mungu linasema Yoshua kwa matamko na mamlaka alionayo akawafanya Wagibeoni kuwa wapasua kuni na wateka maji. Sasa kuna kitu ambacho natakiwa unisikilize kwa makini. Kuna aibu nyingine ni generational, haijaanzia kwako. Kuna aibu nyingine ni kitu ambacho kinarithishwa kama vazi. Kwa hiyo mtu yoyote atazaliwa kwenye kabila la Gibeoni, hakuna namna ya kufanya kazi nyingine. Kazi ambayo atakuta kwake anaifanya ni kuteka maji na kupasua kuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye asili ya kwao kuna aibu ambayo ilitamkwa, na hiyo aibu haikutamkwa kwa mtu mmoja, ilitamkwa kwa kabila zima. Kwa mtu yoyote anayezaliwa katika ile kabila lazima apasue kuni na kuteka maji. Kwa hiyo kuna aibu zingine zipo kwenye level ya familia. Kuna kitu unashangaa baba alipitia ghafla na wewe unapitia. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna scenario ambayo imetokea na hii scenario sijaona kama ni ya kawaida. Anasema katika historia ya maisha yake, yeye akiwa binti alibakwa, mtoto wake alibakwa, mjukuu wake naye kabakwa. Anasema nimejaribu kuangalia hiki kitu, nimeona kabisa mtumishi wa Mungu, hiki kitu sio cha kawaida. Anasema ilianzia kwake, na anasema alivyojaribu kuuliza kwenye ukoo, anasema hata kwa bibi yake ilitokea. Maana yake ilitokea kwa bibi, ikaja kwake, ikatokea kwa mtoto, ikaja kwa mjukuu. Kwa hiyo kuna aibu zingine ni lazima utafute kujua asili ya hiyo aibu inatoka wapi, ili uweze ku cut off ile connection. Ndio maana hawa Gibeoni kuna neno lilitamkwa, na hilo neno lilipotamkwa likawa sheria katika maisha yao. Na neno la Mungu linasema hata hivi leo Wagibeoni ni wapasua kuni na wateka maji kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Sasa unaweza ukaimagine Mgibeoni akitaka kuwa benki teller, vita atakutana nayo. Mgibeoni akitaka kuwa engineer, Mgibeoni akitaka kuwa mfanyabiashara, kuna vitu katika maisha ya huyu mtu haviwezi kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vazi ambalo amevishwa, hana budi kupitia vazi lile lile. Ni mpaka huyu mtu ajue kwamba kuna vazi la kurithi, aweze kulivua kwa maombi, ndipo ambapo ataona breakthrough kwenye maisha yake. Kuna vitu vinatokea katika maisha yetu, sio kwamba vinatokea kwa bahati mbaya, vinatokea kwa sababu vimetengenezwa katika ulimwengu wa roho na watu wametupiwa hivyo vitu. Unashangaa, unajitahidi kwa namna yote usipitie hilo jambo, lakini ghafla unaangukia kwenye jambo hilo hilo. Ndio kilichotokea kwenye maisha ya Wagibeoni. Kwa hiyo ukienda Israeli hauhitaji kuuliza Wagibeoni wakina nani, angalia tu wapasua kuni na wateka maji, utajua hao ni Wagibeoni. Wagibeoni, utaelewa, you will understand. Kwa hiyo kuna watu wengine aibu uliovikwa katika ulimwengu wa roho hauruhusiwi kuwa na ardhi. Unaruhusiwa kufanya vyote lakini hauruhusiwi kuwa na ardhi. Unaruhusiwa kufanya vyote lakini hauruhusiwi kuwa na afya njema. Unaruhusiwa kufanya vyote lakini hauruhusiwi kuwa na mahusiano mazuri. Unaruhusiwa kufanya vyote lakini hauruhusiwi kuwa na ndoa nzuri. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hizi spirit zinafuatilia vazi alilovishwa mtu. Kuna mfano mmoja anapenda kutoa, anasema kuna shangazi ulikuwa unamcheka. Huyu shangazi anakula tu nyumbani, anatumalizia breakfast, ghafla na umekuwa wewe shangazi. Huyu shangazi mbona avuki huyu shangazi, ghafla na umekuwa wewe shangazi. Kumbe yule shangazi alikuwa amevikwa vazi. Mpaka tunacheka, kumbe vazi nao limekaa. Linasema mbona na wewe tumekuvaa. Linasema hata wewe tumekuvaa ili vazi, haujui tu. Subiria majira ifike. Kwa wakati mwingine vazi la aibu linaweza likawa ni kitu cha kifamilia. Ndio maana wakati mwingine nakwambia jaribu kuchunguza vitu vinavyotokea kwenye familia, alafu jaribu kujua asili ya hicho kitu, kwa nini kinatokea kwa namna hiyo. Usivipuuzie, usiviache. Mama alikufa mjane, unashangaa na wewe kuna dalili kabisa za ujane kutokea. Baba alikuwa na wake 6, alafu wewe uombi kukataa aibu kwenye ndoa, unaenda tu, unashangaa ghafla umekuwa wa kwanza, ghafla wa pili, ghafla wa tatu, ghafla wa tano. Unaona unaenda kufinalize ya baba. Maana hivi vitu lazima ujifunze kujua asili yake. Kwa nini hiki kitu kinanitesa? Asili yake ni nini? Nini kilitokea kwenye asili ya familia yetu? Kwa hiyo Mgibeoni yoyote ambaye anazaliwa katika kabila la Gibeoni lazima ajaribu kutafuta na kujua kwamba kuna mtu anaitwa Yoshua alitamka neno katika hilo kabila. Yoyote atakayezaliwa katika ile kabila hana namna, lazima ateke maji na kukata kuni na kupasua kuni. Sasa sijajua wewe kupasua kuni na kuteka maji ni nini? Muulize jirani yako, wewe ni nini? Yeye mwenyewe anajua. Anajua kuna sehemu baba aliteseka naye ameanza kuteseka.
Anajua kuna sehemu mama aliteseka naye ameanza kuteseka. Kuna bibi aliteseka naye ameanza kuteseka. Kuna mtu mmoja anaitwa Gehazi, alitamkiwa neno na Elisha. Akamwambia kuanzia sasa ukoma uje juu yako wewe na kizazi chako. Manake mtu yeyote atazaliwa kwenye viuno vya Gehazi kuna vazi la ukoma linakuja juu yake. Alafu kipindi ambacho una nguvu, kipindi ambacho mdogo mdogo unamcheka baba, baba naye anaishi nyumba kama hii. Ghafla na wewe uko mle mle. Baba yani ameshindwa hata kujenga gorofa moja. Mji mzima una magorofa, baba ameshindwa kujenga gorofa moja. Ghafla na wewe huna gorofa hata moja. Na umri ndio unayoyoma hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu nataka tukione. Naomba tufungue kitabu cha Yoshua sura ya 4. Tutaenda kusoma mstari wa 5 mpaka wa 7.
Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu. Hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Ndipo mtakapowaambia, ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana. Hapo lilipovuka Yordani, hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele.
Kabla hajaingia kwenye hiyo mstari, naomba nisomee kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9.
Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo.
Sasa ile mistari ya nyuma tuliyosoma kabla huu mstari, kuna vitu Mungu huwa anafanya kwenye maisha ya mtu akitaka amtoe mtu kwenye aibu. Neno la Mungu linasema wana wa Israeli kulikuwa kuna aibu ya Misri ambao walikuwa wanapitia. Na hii aibu wamepitia takriban vizazi vitano, wanapitia hii aibu. Miaka 400 na wanapitia aibu inayofanana. Sasa Mungu alipotaka kuiviringisha ile aibu, kuna vitu ambavyo Mungu alifanya kwenye maisha ya wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema Mungu alikusudia kumtukuza mtu mmoja, ambaye huyo mtu mmoja ni Yoshua. Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kufanya kwenye familia yenu kwa sababu amekukusudia kukutukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wonders, kuna nguvu kubwa ambayo utatembea nayo kwa sababu Mungu amekukusudia kukutukuza wewe kwa ajili ya ufalme wake. Kuna eneo ambalo lilishindikana kabisa kwenye ukoo, lakini Mungu anamnyanyua mtu mmoja anaitwa Yoshua ambaye alikuwa haheshimiki. Nimekuonesha mwanzoni, wanasema heshima ikaja juu yake, lakini heshima haiji kwa neno peke yake. Heshima inakuja kwa vitendo ambavyo Mungu anakwenda kufanya katika maisha yako. Akasema hivi, hivi leo ninaenda kumtukuza Yoshua mbele ya wana wa Israeli wote. Wakati wana wa Israeli wanavuka, wanajua tu kwamba ni Mungu anafanya jambo katika taifa la Israeli, lakini hawajui kuna mtu mmoja ambaye anaenda kutukuzwa. Na mimi nakutabiria kwenye haya majira kwa jina la Yesu, kuna eneo Mungu anaenda kukutukuza, eneo ambalo vitu vitapotokea kila mtu atajua kwamba Mungu anatembea na wewe kwa jina la Yesu. Anasema ninaenda kumtukuza Yoshua. Sasa natoa jina la Yoshua, naweka jina lako. Nasema huu mwezi wa 8 na kuelekea mwezi wa 9, Mungu anaenda kukutukuza kwa namna ambayo hujaiona maishani mwako mote. Kuna jambo linakwenda kutokea. Yoyote akujuae, yoyote akutazamae, hataiona aibu tena. Ataenda kuona utukufu wa Mungu uliopo juu yako kwa jina la Yesu. Leo aibu inaenda kuviringishwa. Nakwambia hata kama kuna eneo hujaishia na mtu, utashangaa ghafla kuna heshima. Manto ya heshima imekuja juu yako.
Hata kama kuna eneo ambalo ulikuwa unaona aibu kushare na watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu anajua, utashangaa ghafla hilo eneo limeleta heshima kwa jina la Yesu. Naomba nisomee Yoshua sura 4 mstari wa 5.
Kitabu cha Yoshua sura ya 4 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli.
Hao watu walikuwa wanatakiwa kuvuka Yordani, lakini kuvuka kwao Yordani, kwa sababu Mungu anataka kumtukuza mtu mmoja anaitwa Yoshua. Akampa neno Yoshua, akamwambia Yoshua, kuna kitu sijaifanya kwa hii generation mlionao sasa. Ninataka nifanye muujiza mkubwa, na huu muujiza naoenda kufanya ni kwa ajili ya kukuheshimisha Yoshua na kuiondoa aibu iliyopo katika maisha yako. Na neno la Mungu linasema baada ya kuvuka mto Yordani wakaanza kumheshimu Yoshua kama walivyokuwa wanamheshimu Musa. Kuna watu hauelewi kwa nini lazima uingie katika kina cha maji marefu. Unaingia katika kina cha maji marefu kama Yoshua alivyotangulia kuingia katika kina cha maji marefu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ndio maana mpaka leo hayo maji hayajakugharikisha. Umepita katika magonjwa umeshangaa umevuka. Umepita katika hasara ya biashara umeshangaa imeinuka tena. Umepita katika disappointment za mahusiano umeshangaa umeingia kwenye ndoa. You must go through the deep waters. Lazima upite katika maji mengi, kwa sababu ndani ya maji mengi kuna shuhuda ambayo inakwenda kuzaliwa. Akawaambia hivi, haya mataifa 12, kila mzee mmoja aokote jiwe katikati ya kina cha maji. Katikati ya kina cha maji kuna mawe yapo, ambayo hayo mawe lazima aokote mtu aliyepitia aibu. Atavookota hayo mawe, yale mawe yatapangwa katikati ya maji. Na akishapangwa katikati ya maji, neno la Mungu linasema watoto wenu watawauliza haya mawe ni maana yake nini? Utasema kuna kipindi nilitembea na Mungu, mto ambao ulikuwa umefurika, Mungu akauzuia, alafu nikakanyaga mahali pakavu. Alafu nikaanza kuokota mawe moja baada ya jingine, mpaka yakafika mawe 12, nikayapanga pale. Maana yake mpaka leo ukipita Yordani kuna mawe yanaonekana katika ile eneo. Kuna watu hauelewi hicho unachopitia ni kwa sababu gani. Unachopitia kuna kitu Mungu anakitengeneza katikati ya gharika. Kuna kitu Mungu anakifanya katikati ya hiyo changamoto. Kuna kitu Mungu anakifanya katikati ya hiyo shida. Wewe unaweza usione, lakini Mungu anajua. Ninaona kuna watu wamepewa jukumu la kuokota mawe kwa sababu muujiza unaenda kutokea very soon. Ninasema muujiza unaenda kutokea very soon. Muujiza unaenda kutokea very soon. Wale jamaa wakaanza kuokota jiwe la kwanza, jiwe la pili, jiwe la tatu, jiwe la nne. Maji yamesimama huku na huku. Hakuna kizingiti kisichosikia nguvu ya Mungu. Kila kizingiti ulichowekewa lazima kisikie nguvu ya Mungu. Kama mtu uliweza kusimama, maana yake hasara zinaweza zikasimamishwa ukaanza kupata faida. Kama disappointment zilikuwa zimesimama, zinaweza zikasimamishwa uanze kuexperience upendo kwa hilo eneo. Kama ulikuwa unapata changamoto ya madeni, madeni yanaweza yakasimamishwa uanze kuona neema ya kufanikiwa. Na kuna watu unawatabiria kwa jina la Yesu Kristo, ulichopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana Paulo akasema na yahesabu mateso haya kuwa si kitu kama ule utukufu utaofunuliwa mbele yangu. Ninaona kuna watu mnaenda kutembea na utukufu mkubwa. Ninasikia kuna watu majina mliobeba ni Yoshua. Ulichokibeba ni kwa ajili ya familia, ulichokibeba ni kwa ajili ya ukoo. Unajiuliza kila siku, kwa nini napita kwenye moto? Kwa nini napita kwenye maji mengi? Mungu anasema kuna kitu nataka nikifanye katikati ya maji. Na kuna watu nawatabiria wiki haitaisha, kuna kitu kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Wiki haitaisha, kuna kitu kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Ninaona miracles and wonders ambazo zinaenda kutokea ndani ya hii wiki kwa jina la Yesu. Naona miracles and wonders ambazo zinaenda kutokea ndani ya hii wiki kwa jina la Yesu. Haijalishi unapita wapi, ila sanduku la Bwana liko pamoja na wewe. Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Yamkini kwenye madeni ulijua uko peke yako. Yamkini Kwenye hiyo hasara ulijua uko peke yako, lakini Mungu anasema niko pamoja na wewe, nataka nijitwalie utukufu kupitia wewe. Ninaona kuna kundi la watu ambao linakwenda kunyanyuliwa, na Mungu anasema nahitaji mtu mmoja tu ili nilete revival kwenye ukoo, nahitaji mtu mmoja ili nilete revival kwenye familia, nahitaji mtu mmoja ilete revival hapa Arusha, nahitaji mtu mmoja ilete revival Tanzania, nahitaji mtu mmoja ilete revival kwenye hii dunia. Ninaona kuna mtu mmoja anaenda kusimamishwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anaenda kusimamishwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninaona grace ya heshima inaanza kurejea, grace ya heshima inaanza kurejea, grace ya heshima inaanza kurejea. Ninasema kwa heshima ambayo Mungu amekupa, kila kizingiti kitatii heshima ulionayo. Nasema kila kizingiti kitatii heshima ulionayo, kila kizingiti kitatii heshima ulionayo. Hakuna vazi litalozuia tena. Kila vazi la aibu leo lazima livuke kwa jina la Yesu. Nasema kila vazi la aibu lazima livuke kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema makuhani walisimama imara katika ule mto. Watu wengine wakawa wanavuka, hawajui kwa nini wamevuka, kwa sababu kuna makuhani walisimama imara. Ninaona kuna makuhani hapa leo wanaenda kusimama imara. Kuna makuhani wanaenda kusimama imara. Ninasikia tu una wito wa priesthood, unatakiwa kusimama imara ili wengine wavuke. Ninaona watoto wako wanaenda kuvuka kiulaini. Naona watoto wako wanaenda kuvuka kiwepesi, kwa sababu wewe umesimama imara katikati ya mto Yordani. Umesimama imara katikati ya mto Yordani. Ile aibu uliyopitia leo Mungu anaviringisha jiwe la aibu, na kuna jina jipya linaenda kutokea kwako. Nasema kuna jina jipya ambalo linaenda kutokea kwako kwa jina la Yesu. Kama walivyoita Gilgali, kama walivyoita Gilgali, kuna watu majina yenu ya aibu yanabadilika. Majina ya aibu yanabadilika. Jina walikuita wakasema huyu mgonjwa, ninaona linabadilika. Walikuita jina wakasema huyu maskini, huyu anayedaiwa, huyu asiye na chochote. Naona majina yanabadilika katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Simama hapo ulipo.